Hi guys, mambo vipi? It's your girl Faith Brandy. Karibu sana kwenye channel yetu ya YouTube Sawa Media. Cha kwanza hakikisha kwanza una subscribe kama kawaida, na vile ambavyo mnajua yani PA presenter Ali yuko wapi?
Yes.
Mombasa Diani. Na tukasema hivi itabidi basi tumeka mafuta ili tuweze kufika, tukajua huu kaka yetu yafanya nini Mombasa.
Mambo.
Poa sana Ali.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Hey, long time. Tujua umekuwa Nairobi mwisho lini?
Hey, sijui 5 months ago November.
5 months ago, November, yeah. Happy New Year.
Happy New Year.
Eh.
Naona siku baya.
Siku mbaya. Tunashukuru Mungu anasaidia.
Ali, huko ulienda siku baya.
Unajua ukipata mtu ambaye unajua kitambo nilikuwa sina mtu wa kunipikia nini na nini.
Ali alikuwa na stress, ulikuwa ukimwona tu yani kila mahali.
Eh.
Yani lakini saa hii mtu wangu.
Nashukuru, nashukuru. I really thank God. It's been amazing. Yeah.
Umepata mtu wa nguvu naona.
Eh. Yeah, nashukuru.
Naam.
Tunaendelea vizuri actually. The family is growing.
The family is growing.
It's
Tuambie Mombasa.
yeah. Eh.
Diani Ali mpaka Diani. Yani Neptune.
Neptune Paradise Beach Resort.
Hebu irudie tena.
Neptune Paradise Beach Resort.
Sijawahi fika hapa.
Hujawahi kufika?
Mara yangu ya kwanza ile amefanya nimefika hapa.
Eh. Umekuona kukoje? Kuzuri?
Yaani kuko mashamsham. Sijui ni hame.
Masha. Kuko vizuri sana. So actually nimekuwa nikicreate content tangu last year April, from 30,000 subscribers to this year April 250,000 subscribers in a year.
Imagine. A year.
So being able to get that amount of subscribers in a year, I felt like nahitaji kupumzika kidogo.
In a year.
It's been a crazy job. Na pia I also needed to spend some time with
Family.
family, with Medina, kwa sababu unajua hizi kazi zetu kuna muda pia unashindwa kuspend time na your loved ones. Kwa hivyo nikahisi kwamba after Ramadhan nilikuwa nimepanga tufanye tuingie tufunge Ramadhan, na after kufunga Ramadhan nao nimlete huku apumzishe akili kidogo na pia a create content.
Yeah, that's true.
Wakati mimi napumzika, yeye create content kidogo.
I create content.
Yeah, and it's been amazing. We got to book 3 days and we got 4 days courtesy of Bonfire. So for anyone who wants to spend time with family, friends, with their parents, it's Mother's Week. So you can actually book that with Bonfire. Use the code PRESENTER ALI for an amazing discount. Yeah.
Unajua imekuwa ni Mother's Week. Sasa Ali, tunatarajia kitu kwa sababu unajua mothers na ni Medina umekuja naye Ali.
Nimesema tu kwamba si jana ilikuwa Mother's Day. Yeah, na leo ni Mother's Week. I got to wish my mother her happy Mother's Days, but singeweza ku spend time na yeye kwa sababu pia yuko kazini and everything. Lakini kama nilivyosema, kama uko na mzazi wako, huna mtu unayempenda, unataka kumtreat, you can come to Neptune Hotels. There are different type hotels. Ziko na services more, by the way. Kuna place ya volleyball, kuna place ya pool, that is swimming pools, ziko kama 1, 2, 3, nne ama tatu.
Wow.
So and then kuna kids section, kuna gaming, there's a spa, there's tennis court, kuna table tennis. There are many, many activities unaweza kuja ufanye hapa, and it's an amazing place. And it's a place for me yenye naweza nikasema nimeenjoy sana. Like siku nilikuwa nafikiria nitaenda Neptune ile nyingine, but walinileta hii, and it was, they did the booking. Like once you sort everything with them, they do your booking. Unatoka kwa nyumba, ukishafika kwa flight ama kama ni kwa SGR, ukishuka tu hivi gari yao inakukujia. Yeah, ikikukujia, gari yao ikikukujia inakuleta mpaka hotelini, na siku ya kuondoka wananikujia hapa wanipeleke mpaka airstrip, Ukunda airstrip, turudi nyumbani.
Wanakupeleka. Hey. Nyumbani.
So it's one hell of an amazing experience.
Wow.
Yeah.
Ali, how is marriage life?
Maishani sikuwahi kufikiria ati itafika mahali niulizwe swali kama hilo, ila it's a journey, it's an amazing journey, kwa sababu we siwezi nikasema eti ni ngumu, eti ni rahisi, but ni safari ambayo for a young couple bado tunajifunza hizi vitu. Unajua kuna vitu vingine hatujui, kuna vitu vingine tunapigia marafiki zetu kina Brandy. Yeah, tunapigia, you call your friends, you call your family to ask for advice. Kuna kukosana, kuna kupendana, the days ambazo the love will be too much, kuna days the love will be too little.
Too much sauce.
So ni wewe tu ujipange. Na I'm really having fun, getting to know her better, getting to understand the sides of her zenye sikujua and appreciate her the way she is with her imperfections. Yeah.
Naam, Ali, tukiangalia you're really doing great. Yaani unafanya vizuri sana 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 kwenye channel yako ya YouTube and you started as a very young person. Yani you never knew itakufikisha hapo. Labda unaweza ukatuambia challenges gani ushaipitia yenye utaisahau katika maisha yako in this, like being a content creator.
Challenges zimekuwa nyingi. There's a week nilipata community strike. I couldn't post for a whole week.
Yeah.
Yeah, that was one of them. But the main challenge ambayo niliwahi kupata ambayo sikuwa tarajia, imekuwa ngumu sana. Yeah, so we've had kuingia ndani, kuna joto sana huko nje. So nilikuwa nasema tu, I was just saying kwamba
Yeah. Kuna kukosana, kuna kupendana.
kuna hiyo tumaliza, nikaingilia sasa kuongelea the content.
Oh, yeah.
Yeah. So there's a time imepelekwa kotini, ya kesi bado iko, haijawahi kuisha.
Ukapelekwa kotini.
So those are there's a story I did ya Miss P na ilileta issue sana, ikasemekana kwamba nimemdefame mtu, so akanisue mi na Miss P.
Ulipelekwa kotini kwa nini, Ali?
Kesi bado iko, hatujaimaliza. Yeah.
Ngoja Ali. So that is true. I thought it was a joke.
No, it's very true. Tuko na kesi na I'm being sued for over 10 million, yeah.
What?
Hukujua ila
Nilijua, but though I thought it was a joke, nilikuwa nadhani unajua sometimes we play too much until maybe somebody trusting something like that that it's happening, it's not easy.
Yeah.
Unajua?
Yeah, ni vitu ambavyo vinafanyika, lakini tu niseme I really never want to talk about it so much. Kwa one, kwa sababu iko kotini, alafu mara ya pili nikiizungumzia watu wanafikiriaga kwamba naitumia kama kiki ndo nataka mtu anijibu ama nataka sympathy ama no. Ni changamoto tu ambazo za maisha, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Saa hii naweza nikasema kwamba kila kitu kiko sawa. Yeah, kila kitu kiko sawa saa hii. I have my lawyers stand by and kesi ikiendelea I'll update you guys. Yeah.
Oh, pole about that. So Ali, what can you tell us? What is new? What is new? What is it that you feel it's new, like being presenter Ali after marriage? What has changed in you? Bado unakatiwa, bado unatongoza Ali, Ali inakuwaje?
Hapana, unajua once you get into marriage, this is a lifetime commitment, and many people wananiambia, "Ali, you're young, you're making a mistake." But I'm like, I'm a human being, I'm supposed to make mistakes. So if it's a mistake, well and good. What if it's not a mistake? But it's giving me ample time ya ku create content, kwa sababu siku hizi ukifika kwa nyumba unapata ushapikiwa. Wewe unajua kitambo venye nilikuwa nahangaika.
Ali.
Nafika kwa nyumba hata sijui nitakula nini, naenda kwa kibanda ya chips ishafungwa. Siku hizi napata nimepikiwa, napata nishafuliwa.
Mazee.
I'm getting ample time to create content and my mental space is actually amazing, because naweza pata time niseme acha nikae chini nifanye vitu vingine apart from content, kwa sababu unapata when I was alone nilikuwa nafaa nishughulikie tu biashara twangu tuwili tutatu, nishughulikie, what do you call this, nishughulikie being a content creator, nishughulikie familia.
Being a content creator.
Amazingly, my wife sometimes anasort my other businesses, anaongea na my family when I'm not around, and siwezi kasema it's made content creation easier, because now imenipia pia responsibility nyingine in such a way that you're doing content but you also need to spend some time with your wife.
Yeah. Somebody, yeah.
So ni changamoto, but as I said, na learn kila siku. But one of the things that I want to say that I'm really happy is having someone who understands you in your days. There are days you don't feel like doing content, na atakuamsha kwambia ni aje, amka, usipofanya content tutakula nini?
Tutakula nini?
And you're there thinking, well, by the way, it's true, like nisipofanya content watu watakula nini?
It's true.
And she nahisi kwamba sahii I have a figure yenye inanipush. Kitambo I was pushing myself, and there are days you reach your limit and you're like, "Oh my God, leo nashindwa kuenda."
I'm tired.
But even on those days you have someone anakwambia, "You know what, you have to do it," and you feel very encouraged and very motivated.
You have to.
Yeah.
That's great. Ali, swali langu la mwisho, tukiangalia When ile time ambayo you were single but you had someone, Those days, manze, how are you coordinating with her? You know, then I used to ask you, Ali, how are you? Do you really have a girlfriend? Because Ali alikuwa anaamka, anaenda job. Unashangaa huyu jamani yuko field yani all the time, ashafika huku, ashafika huku.
Yeah.
So how was the communication? Nobody knew that you're having a girl.
Let me tell you, when someone is my girlfriend, anaweza kukwambia kwamba they are not happy. That one I can even tell you. But when someone is my wife, it all changes because I know that this is now my responsibility. But when they were my girlfriend, she was my girlfriend.
Kwani walikuwa ngapi? They were.
No. When she was my girlfriend, I knew kwamba this is just my girlfriend na siko sure kwamba we are going to end up together. It was not easy for her. Anaweza kukwambia the communication was not there. The times we used to stay up to 4 days bila kuongea, na si kwamba nataka ama si kwamba yeye anataka, ni kwamba saa zingine, let me tell you, being able to move from 30,000 subscribers to 253 in a year, it's not easy.
Bidii ya job. To 250 within a year.
There are many people wamekaa kwa YouTube for many years na hata hawajakuwa able to hit that margin. So when I put my mind to something, I just decide kwamba, you know what, this is what I want to do. Sisi ni watu, I've worked on TV, I've been on TV before, nimefanya kazi kwa TV, nimefanya kazi kwa media, and I can tell you that the pressure ambayo unaonaga pale raia, hiyo pressure sasa piga times 5.
We.
Yani it's so much because at the end of the day uko na director ambaye anataka umlipe.
So much. Anakutaka hivi. Oh yeah.
Anataka umlipe at the end of the month.
We. Mkabs.
Ehe, anataka umlipe mwisho wa mwezi na hataki umwambie ati, "Oh, hakuna pesa, hakuna nini." You have to cater for either your Uber, your transport each and every day.
Every day.
Unaweza ukapata story Dandora, ukitoka hapo upate nyingine Rongai, ukitoka hapo upate nyingine Thika, and you have to go to the stories.
Eastlando.
So ukikaa chini hata saa ingine useme, "Eh, acha nilale," ai, unasikia hata upati usingizi.
Hauna time ya kulala, upate usingizi.
And I've been really grateful to Bonfire. Let me say this because those 4 days, nakwambia nimelala.
You've relaxed.
Nimelala. I remember jana, kama jana nimelala sijui saa 3. Immediately after supper, saa 3 nilikuwa nishalala. Nyumbani hiyo saa 3 hata sikuwagi nimefika. Understand? So naweza nikasema that time the communication was really, really tricky, but she's been, right now amenisaidia mpaka nimeimprove communication na hata my family members, nimeimprove my relationship, because I also know that despite work, I also to find some time kidogo ya kuspend with the people that I love. Yeah, but content creation is not easy for anyone ambaye they're looking at getting into it. If it was easy, everyone would be doing it. Even you guys ambao mnaifanya, you guys know the struggles. You guys know, kwanza for creators ambao, let me say Kenyan creators, wengi, most hata hawana support ya family, not because the family doesn't want to support you, but because they don't even understand what you're trying to do.
Yeah. Yeah.
So kupata equipment, me, I started shooting with this phone until I hit 100K with this phone.
What?
Yeah, I hit 100K with this phone, and that's when I was able to kununua to equipment tuwili tutatu. So I know it's not easy. So for anyone ambaye naonaga ameventure into content creation, I really applaud them, I really appreciate them, because I know that this journey is not easy. And for anyone ndo nilikuwa nasema ambaye anataka kuingia, come in knowing that it's not gonna be easy. It's probably going to be harder than the job ambayo umekaa unalipwa mwisho wa mwezi, but the rewards are going to be very high. Yeah.
That is great. Eh, manze, leo umeniguza sana manze. The reward will always come.
Yeah.
Ukiangalia place ametoka mpaka place amefika sahi, manze, it's a blessing. And a lot of youths are really looking out on you and the way you've really ventured so much into taking it as a job. You know, watu wengi wanangoja sana niajiriwe after campus. Watu wengi sana wanafanya journalism, but ili mtu ajiriwe it's not easy. You understand?
It's not easy, yeah.
Yeah.
Like my wife,
So, she's a journalist.
she's a journalist, but hakupata kazi.
Yeah.
Right now she's doing content and amehit over 20K subs, ako 21 point something. And I think it's a plus for her because Kupata watu hata 100 wanakuaminia, my friend, it's not easy.
Si rahisi.
And every time I see someone ambaye akona hata 50 subscribers ambao wana watch content yake, I know that for real this person is working hard.
Au sio?
Yeah.
Ambia mafans wako kitu.
Mi nawapenda, I always say that. Nawapenda sana sana sana, more than you guys will ever know. Thank you for giving me a life ambayo sikuwahi kufikiria kwamba nitaipata. And most importantly, kama huja subscribe kwa channel ya Brandy, do that right now. Subscribe to her channel. She's doing an amazing job. She is the most hardworking content creator in Mombasa ambaye mi namjua. Mtu ambaye anatokaga Mombasa anakuja Nairobi kwa ajili ya content, anatoka Mombasa anaenda Malindi kumshoot Zuchu. Like, she's very hardworking. Subscribe to her channel, show her some love, show her some support. And let me also not take this for granted and say that namshukuru Mwenyezi Mungu sana for this amazing opportunity. Amenibadilishia maisha, ameniweka kwa in a level in society where people are looking up to me, and sitawaangusha mashabiki wangu na pia sitamwangusha anaitwaje, Mwenyezi Mungu. Na to the love of my life, nampenda sana. Just get this message from me. I really love you.
Oh, unafanya si wengine tuone ni kama tunapendwa. Director wangu nakupenda sana kwa kuhakikisha kuwa show inaenda hewani.
Yes.
Director Levis behind the camera anahakikisha kuwa kila time tuna look poa, anahakikisha kuwa mazingira ambayo tunashoot video inakuwa sawa. Big up to you, my director. Nakupenda sana. Asante.